Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu katika kipindi cha Mungu Pamoja Nasi cha Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God CAG Chuo cha Manabii lililopo Ubungo Maziwa mkabala na Bandari Kavu. Karibuni.
Leo kichwa cha habari kinasema patience.
The title says patient, yani uvumilivu. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Patience.
Subira.
What is patience?
Subira ni nini?
The ability to stay calm
Uwezo wa kukaa kimya
and accept a delay.
na kukubali kuchelewa.
Amen. The ability to stay calm
Amen. Uwezo wa kuendelea kutulia
and accept a delay.
na kukubali kuchelewa.
A delay of something.
Kuchelewa kwa kitu fulani.
Amen. Are we going together?
Tunakwenda pamoja.
Or something annoying without complaining.
Au kitu kinachoudhi pasipo kulalamika.
You accept, you remain calm
Unaendelea kuwa mtulivu
and accept a delay
na kukubali kule kuchelewa
or something which annoys you
au kitu kinachokuudhi wewe na haulalamiki.
and you don't complain. That is patience.
Hiyo ni subira.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda wote pamoja.
Are we going together?
This is, I think it's a character of the Holy Spirit.
Hii ni tabia ya Roho Mtakatifu.
Nafikiri mmeshafundishwa sana, lakini ndani ya moyo wangu nimesikia tushirikiane tena.
You might be taught, but I hear in my heart to learn again.
Amen.
Amen.
Why patience is important to us as Christians?
Kwa nini subira ni muhimu kwetu kama Wakristo?
It is very important for Christians to have patience in their lives
Ni muhimu sana kwa Wakristo kuwa na subira katika maisha yao
so as to receive the promises of God in their lives.
ili wapokee ahadi za Mungu katika maisha yao.
Sometimes the promises of God
Nyakati nyingine ahadi za Mungu zinachelewa.
delay. So if you don't have patience,
Kwa hiyo kama hauna subira
you can't receive the promise.
hauwezi ukapokea hiyo ahadi.
Hallelujah.
Hallelujah.
God has his own ways of doing things.
Mungu anazo njia zake mwenyewe za kufanya mambo.
Na ndio maana akasema, njia zangu ziko juu mno kuliko njia zenu,
That's why he said, my ways are higher than your ways.
na mawazo yangu yako juu mno kuliko mawazo yenu.
My thoughts are higher than your thoughts.
Na muda wa Mungu ni tofauti na muda wa mwanadamu.
And the time of God is different from the time of a man.
How God do things, it is different.
Jinsi Mungu anavyofanya mambo ni tofauti.
He has got his own time.
Anao wakati wake mwenyewe.
He set his own season and his own time.
Anaweka majira yake na muda wake.
So if we don't know this, we can miss the promises he has promised into our lives.
Kwa hiyo kama haulitambui hili, unaweza ukazikosa ahadi ambazo ameziahidia katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Na leo nataka nikutie moyo, kwa sababu nimesikia ndani ya moyo wangu kwamba watu wangu wanahitaji kutiwa moyo.
Today I would like to encourage you. I feel my heart, my people needs to be encouraged.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Na mtu mmoja ambaye tunamuona alikuwa na patience,
One person who had a patience,
ijapo mahali fulani alikosa uvumilivu, lakini hasa hasa ukija kuangalia chanzo kile, kuna mtu aliyemshawishi.
though at that place there is someone who convinced him.
Ni Ibrahim.
It is Abraham.
Ibrahim received the promise of having a son
Abraham alipokea ahadi ya kuwa na mtoto wakati akiwa na umri wa miaka 75.
while he was 75. But Isaac was born when Abraham was 100 years.
Lakini Isaka alizaliwa wakati Ibrahimu alipofikisha umri wa miaka 100.
A difference of how many years?
Tofauti ya miaka mingapi?
25.
25 years.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Abraham needed patience.
Kwa hiyo Ibrahimu alihitaji subira.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa nazungumza na watu Jumatano
I was speaking to some people on Wednesday
hapa kanisani kwenye ibada, nikawaambia kwamba kuna kitabu cha Kuna kitabu cha kumbukumbu kwa watakatifu,
here in the church. There is a book of remembrance for the saints.
sawa sawa na Malaki anavyosema
According to the book of Malachi,
katika sura ile ya 3, anasema kwamba Mungu akawasikiliza wale wenye kumcha, alafu akaandika yale waliokuwa wanazungumza.
in chapter 3, God heard what those who were fearing him were speaking, and it was written in the book of remembrance.
Lakini kabla hajawasikiliza wale wenye kumcha Mungu,
But before he heard those who were fearing him, the first verses,
ile mistari iliyotangulia kuna waliokuwa wanazungumza hivi, sema tangu tumemtumikia Mungu tumepata nini?
there were those who were speaking like this: since we have served the Lord, what have we got?
Hatujapata kitu chochote.
We have got nothing.
Walikuwa wanaambizana
They were telling each other,
na Mungu aliwasikiliza.
and God heard them.
Sasa nilipokuwa naandaa ujumbe
When I was preparing the message,
nikasema wale walikuwa wanaambizana kwamba tangu tumemtumikia Mungu hatujapata chochote,
they were telling each other, since we have served God, we have not got anything.
nafikiri walikosa subira.
I think they lacked patience.
Walikosa subira.
They lacked patience.
Kwa hiyo unapokosa subira, you start complaining.
When you lack patience, unaanza kulalamika na kunung'unika.
You murmur against God. You complain against God.
Unanung'unikia kinyume cha Mungu. Unamlalamikia Mungu.
So we need patience.
Kwa hiyo tunahitaji uvumilivu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikawa naangalia ni kwa nini hata sasa hivi kanisa la Mungu linayumba.
I was asking myself why this church, the Church of God, is shaking.
Wakristo wameokoka siku nyingi lakini wanayumba.
Christians are born again long time ago, but they are shaking.
Ni kwa sababu ya kukosa subira.
It's because of lack of patience.
Na hasa kama ukikosa subira,
And especially when you lack patience,
akija mtu mwenye mdomo mzuri.
someone with a good mouth when it comes,
Unajua kuna watu wanajua kuzungumza.
you know there are people who knows how to talk.
Amen.
Amen.
Akakwambia Bwana, tangu umekaa hapo umepata nini?
He will ask you and tell you, since you are in this place, what have you got?
Anaweza kuambia tangu umekaa hilo kanisa la chuo cha manabii umepata nini?
Since you're in the prophetic church, what have you got?
Twende huku ukapokea muujiza wako.
Let us go in this place, receive your miracle.
Kama hujui kupambanua na kama umekosa subira, unaweza ukachukuliwa.
If you don't know how to discern, and if you lack patience, you might be taken away.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Are you going together?
Tunakwenda pamoja.
God is a God of principles.
Mungu ni Mungu wa kanuni.
Na hakuna kitu ambacho hata kama mtumishi angekuwa anointed namna gani,
Even if how much the servant of God has been anointed,
lakini kama kipindi cha Mungu hakijafika kwa ajili yako,
but if the time of God has not come for you, forget.
na kukwambia ni kweli, nenda popote and you'll be disappointed.
It is true. Go anywhere. Na utakuwa unaendelea kuvunjika moyo.
Kwa sababu ukienda mahali pengine ambapo mtu amekushawishi uende,
If you go somewhere someone has convinced you to go,
na mimi siwezi kuzuia, hata ninaposema hivyo siwezi kukuzuia.
and I cannot stop you to go there,
Utakapoenda pale alafu usipokee, you will be disappointed totally.
and when you go there and you don't receive, utavunjika moyo kabisa.
Utavunjika moyo sana.
You'll be disappointed totally.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Naomba tusome neno hili.
Let us read this scripture.
Hebrews 6.
Waebrania sura ya 6.
Soma ule mstari wa 10.
Amina. Ibrania sura 6 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Amen. Kwa imani na uvumilivu ama subira. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona wao watu Paulo akawa anawaeleza.
Paul was telling them,
Nafikiri walifika mahali wakavunjika moyo.
they reached the point they were discouraged.
Walifanya kazi nzuri ya Mungu.
They did good work of God.
Walianza vizuri sana.
They started very well.
Lakini wakafika mahali hawakuona kama kuna faida katika yale walioyafanya.
They reached a point they didn't see any benefit in whatever they did.
Hawakuona kama Mungu anasikia maombi yao.
They didn't see as if God heard their prayer.
Hawakuona kama Mungu Anasikia yale waliokuwa wanamuomba.
They didn't seem to see like God heard their prayers.
Paul akaliona hilo, akabidi awaambie, jamani, Mungu si dhalimu hata asahau kazi yenu.
Paul saw that. He had to tell them, God is not mocked to forget your work.
Endeleeni na bidii ile ile, kwa maana tunahitaji kuwa na imani na subira ili tupate kurithi ahadi za Mungu.
Continue the same speed, because we need to have faith and patience to inherit the promises of God.
Na wiki iliyopita Pastor Joshua alitufundisha kwa habari ya imani.
Last time, Pastor Joshua taught about faith.
Sasa mimi nakufundisha kwa habari ya subira.
I teach about patience.
You need patience.
Unahitaji subira.
I need patience.
Ninahitaji subira.
We all need patience as a church so that we can inherit the promises of God in our lives.
Wote tunahitaji subira kama kanisa, ili tuzirithi ahadi za Mungu katika maisha yetu,
So that the things which God has promised into our lives will come to fulfillment.
ili yale ambayo Mungu ameahidi katika maisha yetu ziweze kutimia.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can continue.
Endelea.
Mstari wa 13, kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha.
Endelea mpaka 17.
Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
When God gave Abraham a promise,
Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
he made an oath.
akaapa, akaweka kiapo.
He made an oath.
Akaweka kiapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that oath didn't change.
Na kile kiapo hakikubadilika.
Hallelujah. To show him that the promise was true.
Hallelujah. Kumuonyesha kwamba ahadi hiyo ni ya kweli.
It was the nature of God that whatever he speaks,
Hiyo ni asili ya Mungu. Chochote anachokisema kamwe hakibadiliki, na yeye mwenyewe habadiliki.
it never changes. And himself never changes. So by these two things, his word, which he gave Abraham, and by him himself, who never changes.
Kwa mambo haya mawili, neno lake alilompa Ibrahimu na kwa yeye mwenyewe asiyebadilika,
Abraham
Abrahamu
had a patience
alikuwa na subira
and had faith,
na alikuwa na imani,
knowing that God has made an oath,
akijua kwamba Mungu ameweka kiapo
and whatever God speaks never changes.
na chochote Mungu anachokisema kamwe hakibadiliki.
It is the nature of God not to change what he has spoken.
Hiyo ni asili ya Mungu, asiyebadilisha alichokisema, na yeye mwenyewe yeye habadiliki.
And he himself never changes. It is the nature of God not to change.
Ni asili ya Mungu kutokubadilika.
So Abraham had these two things.
Ibrahimu alikuwa na mambo haya mawili: Mungu mwenyewe asiyebadilika kamwe,
God himself, who never changes, and the oath he made.
na kiapo alichomfanyia.
So he had patience and finally received the promise.
Kwa hiyo akawa na subira na hatimaye akapokea zile ahadi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I went to Together Church.
Tunakwenda pamoja kanisa.
I want to encourage you.
Napenda nikutie moyo.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
Don't be dismayed.
Usikatishe tamaa.
Don't lose heart.
Usipoteze moyo.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Whatever he has promised you, whatever he has spoken onto our lives, onto your life, he's gonna do.
Chochote alichokiahidi, chochote alichokisema kwa maisha yetu, kwa maisha yako, anakwenda kukitenda.
You just need faith and you need patience so that the promise will come to pass.
Unahitaji kuwa na imani na kuwa na subira ili kwamba ahadi zitimie.
We need patience in our lives because God uses delay
Tunahitaji subira katika maisha yetu. Anatumia kule kuchelewa ili atupe jaribio, kujaribu mioyo yetu.
so as to test us, to test our hearts. You know, God is after your heart.
Unajua Mungu anaangalia moyo wako.
God is after my heart.
Mungu anaangalia moyo wangu.
And that's why I say he looks at the heart.
Ndio maana anasema anauangalia moyo.
He uses delay so as to test our patience.
Anatumia kule kuchelewa ili kujaribu na kuona ule subira yetu, kujua ni nini kilichopo ndani ya mioyo yetu.
To test what is in our hearts. Do we have patience?
Je, tuna usubira?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. God uses delay to test our patience, to test what is in our hearts.
Mungu anatumia kule kuchelewa kuchunguza
Do we have patience?
subira yetu na kuangalia, je, tunayo subira?
So that He can put us, so that He can establish us into higher positions.
Kwa hiyo ili kwamba atuweke, ili kwamba atuthibitishe katika nafasi za juu.
God
Mungu hatafanya, Mungu
will not give you a higher position.
hatakupa nafasi ya juu ambayo ya kuthibitisha
He will not establish you until He tests your heart if there is patience.
mpaka auchunguze moyo wako na kuona, je, kuna uvumilivu.
God will not give you his promises.
Mungu hatakupa ahadi yake.
Maybe He has promised you to give you a higher position, to lift you up in your business, to lift you up in ministry, to lift you up in your office.
Labda amekuahidi kupa nafasi ya juu, kukuinua juu katika biashara yako, kukuinua juu katika huduma, kukuinua juu katika ofisi yako.
He will never until He delays so as to test your patience.
Kamwe. Kwa hiyo atachelewesha ili aweze kujaribu ile subira yako.
Amen.
Amen.
Are you together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Are you together?
Tuko pamoja.
Are you following?
Je, unafuata?
Are you following?
Je, unafuata?
Read with me
Soma pamoja nami kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza
the book of Samuel, 1 Samuel, chapter 13, verses 11 to 12.
sura ya 13, 11 mpaka 12.
Amen.
But before that, you can read 1 Samuel 10:8.
Kabla ya hapo unaweza ukasoma Samueli wa kwanza 10 mstari wa 8.
Samueli wa kwanza 10 mstari wa 8. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya.
Amen.
Amen.
Now you can read 13.
Sura 13.
Samueli wa kwanza 13 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema, basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo najishurutisha.
Anza mstari wa 11.
Kwanza mstari wa 11. Samuel akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo najishurutisha nikatoa sadaka za kuteketezwa. Na mbili.
Endelea.
Naye Samuel akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Endelea.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Amen. This is the story of Saul and Samuel.
Amen. Hii ni habari ya Sauli na Samueli.
Samuel anointed Saul.
Samueli alimpaka mafuta Sauli, na baada ya hapo
And after that, he told Saul, go ahead me to Gilgal.
akamwambia Sauli, nenda mbele yangu Gilgal,
You shall wait for me there.
utakwenda na kuningojea pale, nitakuja baada ya siku 7
I'll come after 7 days so that I can give burnt offerings and peace offerings there. And then I'll tell you some other things you are supposed to do.
ili nitoe sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, na baadaye nitakuambia ni nini ya kupasayo kutenda.
In the Old Testament, kings were not supposed, it was not allowed for kings to offer sacrifices.
Katika Agano la Kale haikuruhusiwa kwa wafalme kutoa dhabihu.
Sacrifices were offered by priests or prophets.
Dhabihu zilikuwa zinatolewa na makuhani au manabii.
So Samuel as a priest,
Kwa hiyo Sauli kama mfalme,
Samuel as a priest was supposed to offer that sacrifice at Gilgal.
Samueli kama kuhani ndiye aliyepaswa kuitoa dhabihu ile kule Gilgal.
Amen.
Amen.
So
Kwa hiyo
Saul went ahead of him.
Sauli akamtangulia mbele yake, na baadaye
And then rumors of war
tetesi za vita zilikuwepo,
were there. And the Philistines gathered against the army of Saul.
na Wafilisti, jeshi la Wafilisti likawa limekusanyika kinyume na Sauli.
Biblia inasema ya kwamba maadui wakakusanyika, walikuwa wengi kinyume na Sauli na jeshi lake la Israeli.
The Bible says the enemies were gathered together. There were so many against Saul and his army of Israel.
Watu wakatetemeka, jeshi likatetemeka, na wakawa wanamngojea Sauli na Samueli.
People were trembling. The army was trembling. They were waiting for Samuel.
Sauli naye anamngojea nabii ili atoe sadaka.
Saul was waiting for the prophet to give out the offering.
Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili ikaisha, ya tatu ikaisha, bado amengojea, amekuwa na subira.
The first day was passing. The second day was over. The third day, they are still waiting.
Siku ya tatu, ya nne akangoja, siku ya tano akangoja, siku ya saba akangoja, lakini siku ile ya saba akaanza kubabaika, akaona kama Samueli anachelewa na watu wanatawanyika, jeshi limekimbia, yuko peke yake.
The fourth day was waiting. The fifth day was waiting. The seventh day was waiting. On the seventh day, he started to shake, as if the Samuel was delaying and people scattered. The army was running. He is alone.
Sijui lilitawanyika asubuhi, siku ile ya saba sijui.
I don't know if in the morning it was scattering. On the seventh day, he waited till 12.
Akangoja mpaka saa 6, akangoja mpaka saa 10, bado Samueli hajaja na watu wanazidi kutawanyika.
He waited till 4 p.m. Samuel has not yet come. People are scattering.
Akangoja mpaka saa 11, mpaka saa 12 kasorobo.
He waited to 5 p.m. Till 6, quarter to 6.
Akasema Samueli haji tena, na watu wanatawanyika, na maadui ambao wamekuja, nitashindwa, ni afadhali nitoe sadaka mimi mwenyewe.
Samuel is no longer coming and people are scattered. And will be defeated by enemies. Let me give offering myself.
Akatoa.
He gave the sacrifice.
Alipomaliza tu kutoa, saa 12 kamili, Samueli huyu akamwambia, umefanya nini?
As soon as he finished, at the 6 o'clock p.m., Samuel is here. I said, what have you done?
Akasema, niliona unachelewa, nikaona ni afadhali nitoe sadaka kabla sijaenda vitani.
I saw you are delayed. I saw it's better to give this sacrifice before I go to the war.
Samueli akamwambia, umefanya upumbavu,
Samuel told him that you've done foolishness.
umefanya upumbavu.
You have done foolishness.
Akasema, ungenisubiri tu kwa sababu siku ilikuwa haijaisha, umekosa subira.
If you could wait a day because the day was not yet over, you have lacked patience.
Akamwambia, sasa hujalishika neno la Bwana.
Now you have not hold the word of God.
Akamwambia, sasa ufalme wako hautaendelea siku zote.
Your kingdom shall no longer prevail.
Ni kweli Mungu alikuchagua, ni kweli Mungu amekupaka mafuta, lakini hutadumu siku zote katika huo ufalme kwa sababu ya kukosa subira.
It's true God has chosen you. God has anointed you. You will not continue to exist in the kingdom because of lack of patience.
Mungu ametafuta mtu anayependeza moyo wake.
God has seen someone who is delight his heart.
Kumbe tunapokuwa na subira tunaupendeza moyo wa Mungu.
When we have patience, we delight the heart of God.
Na ni kweli ilitokea hivyo. Sauli alitawala nafikiri miaka tu 40, lakini angetawala siku zote mpaka siku za kufa kwake,
Saul reigned for 40 years. But if we could reign all days till he dies, but because of lack of patience,
lakini kwa kukosa subira alishindwa kudumu katika kile kiti.
he didn't continue to exist in that throne.
We need patience.
Tunahitaji uvumilivu.
Do you want God to establish you into higher positions?
Unahitaji Mungu akuinue kwenye nafasi za juu.
Do you want God to take you into big posts,
Unahitaji Mungu akupeleke katika nafasi za juu,
into higher levels of ministry?
katika huduma ya kiwango cha juu.
You need patience.
Unahitaji subira.
You need patience.
Unahitaji subira.
Amen.